Anafahamika kama Lulu Hassan na mtangazaji mwenza wa ishara anafahamika kama Douglas Okea. Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula hii leo ametangaza kwamba hataki tena kuwa kiongozi wa wachache Seneti. Wetangula ambaye aliandamana na kinara wa ANC Musalia Mudavadi katika kaunti ya Bungoma amesema kwamba sio siri tena, bali sasa wanatafuta mtazamo mwingine wa kisiasa. Stephen Leto na taarifa hii.
Baada ya wiki nzima ya cheche za maneno baina ya kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula na wa ODM, leo Moses Wetangula wa Ford Kenya akiandamana na kinara wa ANC Musalia Mudavadi walielekea katika kanisa moja kaunti ya Bungoma, na baada ya sala makali tayari yalikuwa yamenolewa kukabiliana na kinara wa NASA Raila Odinga.
Let our brother Raila and ODM keep their seat of the minority and let the game begin. Yes. We are going to give them in small, measured and calculated doses of responses that will take us to the next level.
Wetangula na Musalia wakiashiria bahari ya NASA kuchafuka, huku mawimbi yakionekana kuzidi meli hiyo iliyokuwa safarini kuelekea Canaan.
Because I will be subjecting myself to a goat walking into a court of the hyenas to be tried. And the hyenas will just come laughing, say, where did you delay?
And the dream of NASA, if you look at our coalition agreement, was based on principles of inclusivity.
Katika eneo la Mumias, kikosi kingine kikiongozwa na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna na seneta wa Kakamega Cleophas Malala wamekemea matamshi ya Wetangula na kumtaka kukoma kugawanya muungano wa NASA.
Mheshimiwa Moses Wetangula anasema kwamba yeye hana haja na kiti cha minority leader, ati sisi tukitaka tuchukue. Ningependa kuambia baba yangu na kiongozi wangu Moses Wetangula ya kwamba kiburi haiwezi kusaidia, ya kwamba humility before God and before your subjects is key in any element of leadership.
Mnatuona tunatembea pamoja kwa sababu hewa imebadilika. Tumesema kwamba tulionyeshana ubabe wetu, kila mtu akapiga kifua, lakini tumefika mahali viongozi wetu wakasema tuketi tuyazungumzie.
Sisi kama vijana tumesema Wetangula na Musalia wapumzike. Sasa sisi, mimi, Sifuna, Osotsi, Khaniri, sisi ndio viongozi wa Waluhya kutoka leo.
Katika kanisa la Sita Mrongai, kaunti ya Kajiado, kinara wa NASA Raila Odinga aliwakashifu viongozi wa NASA na Jubilee wanaopinga makubaliano ya amani na kuwataka waweke machungu ya kisiasa kando na kuwaunganisha Wakenya.
Saying, oh, Raila has come to divide Jubilee. Raila has joined Jubilee, has abandoned us in NASA. Trump is contemplating talking to Kim Jong-un. Why should it be a crime for Raila Odinga to talk to Uhuru Kenyatta?
Odinga alikuwa ameandamana na baadhi ya wabunge wa Jubilee akiwemo mbunge wa Kajiado Kaskazini Joseph Manje. Stephen Leto, Citizen Nipashe, Nairobi.
Na mtazamaji, siasa za mwaka 2022 zilisheheni katika ibada asubuhi ya leo.